Warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Mwalimu Abdukarimu na naendelea kuwasihi msiache kuendelea kusubscribe channel yangu kwa lengo na dhumuni la kupata masomo na kuweza kufaidika zaidi. Lakini leo mimi nataka kuwafundisha watu namna ya kumjua anayekufanyia hasadi. Namna ambavyo mtu anaweza ukamtambua anayekufanyia hasadi, anayekufanyia uchawi wa aina mbalimbali. Namna gani utaweza kumjua mtu anayekufanyia uchawi, awe ni mwanamke ama ni mwanaume. Ndio hilo jambo la msingi ambalo nataka niweze kufundisha kokote kule uliko duniani. Msiache kuendelea kusubscribe. Namna ambavyo naelekeza kusubscribe ni jambo la muhimu sana, ili tuweze kufahamiana, tuweze kusaidiana na tusiweze kupitwa na vipindi. Ndugu zangu, kumekuwa na hali ya sintofahamu baina ya maisha yetu tunayoishi kila siku, kutokana na watu ambao siku zote wanapendelea kufanyia ubaya, wanapenda kufanyia uchawi, wanapenda kufanyia fitina, wanapenda kuturudisha nyuma katika maendeleo tunayoyatafuta. Sasa nakupa njia nyepesi wewe uifanye huko uliko kuweza kumfahamu ni nani ambaye anavuruga mambo yako, ni nani anayekuroga, ni nani anayekuzibia, ni nani ambaye anatumia nyota yako, ni nani ambaye anafunga mipango yako, ni nani ambaye anaharibisha bahati zako. Ukaweza kumjua wewe uko huko uliko, ukaweza kumjua uko huko uliko. Ni wenu Mwalimu Abdukarimu, na nataka niweze kuwapa faida hiyo ili msihangaike. Msihangaike. Nyinyi mnapambana kutafuta maisha, mnapambana kutafuta kile ambacho Mwenyezi Mungu anawajalia, lakini watu wanakuharibieni. Sasa usisite kabisa. Jambo la kwanza ambalo utakalo hitajika wewe kulifanya, inatakiwa utafute poda. Poda nyeupe ya aina yoyote ile, tafuta poda ya aina yoyote. Ukishatafuta poda ya aina yoyote, utatumia njia ninayokuelekeza hapa. Kila siku unapotaka, kila siku unapoenda kulala, muombe Mungu, mshukuru kwa siku nzima. Shukuru kwa siku nzima ambao Mwenyezi Mungu amekujalia hizo riziki, amekujalia uzima, amekujalia neema kubwa na ndogo. Chukua poda yako iweke kwenye chombo cha aina yoyote, alafu weka maji kidogo. Na utaratibu huu uandae wakati wa mchana. Andaa wakati wa mchana kabla haujafika muda wa wewe kwenda kupumzika. Baada ya hapo, chukua hiyo poda ambayo umetia maji, weke chini ya uvungu wa kitanda chako unacholala, ama weka kule ambako unapelekea kichwa. Wakati ukilala, mwelekeo wa kichwa unakoelekea, unakopeleka kichwa, basi hifadhi hiyo dawa, hifadhi. Na kama mtatumia njia hii, nyumba nzima mnaweza mkaota ndoto za kufanana. Mtaweza kuota ndoto ambazo ni za kufanana kwa nyumba nzima kama mtatumia huu utaratibu ambao nawaelekeza. Mnapokaribia kulala, basi nyinyi la kufanya, hakikisheni kwamba kila mhusika ambaye anakaa kwenye hiyo nyumba aweze kunawa maji hayo ambayo mmeloweka poda nyeupe. Sawa sawa, aweze kunawa hiyo poda ambayo ameweka hiyo poda, aweze kunawa hiyo poda ambayo umeshaitengeneza. Ukishakuwa umemaliza kufanya hivyo, utakachokifanya wewe katika ile nguo yako ama shuka yako unaojifunika wakati wa kulala, chukua.
Kuwa pembe moja ikunje, ifunge ya hiyo shuka yako, ifunge hiyo pembe ya shuka lako unalojifunika, funga alafu lala, funga alafu lala. Kwa nini unafunga? Kwa sababu yule mtu anayekufanyia hayo mambo atakapokuja usimpotee, umkumbuke na sura yake uikumbuke kwamba huyu ni fulani kabisa, asitoweke, asizuge akakupa mgongo, alete sura. Akishaleta sura, manake utakuwa umeweza kumfunga asiweze kubadilika, kupata sura ya halisi jinsi alivyo huyo mtu, na ukaweza kumkumbuka. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3. Usipomuona siku ya kwanza akakusumbua, akageuka geuka, fanya siku ya pili, siku ya tatu, utapata uhalisia wa mtu anayeharibu mambo yako na namna ambavyo mwenendo wa maisha yako umeharibika. Basi ukiweza kuyafahamu hayo, bila mashaka utanitafuta Mwalimu Abdukarim kwa namba ambazo zinapita kwenye skrini yako hapo, na msiache kuendelea kusubscribe siku zote, tuzidi kuendelea kupeana mafunzo, tuendelee kupeana mambo yenye manufaa zaidi. Asanteni sana, ni wenu Mwalimu Abdukarim ambaye na kila siku nawaleteni faida kubwa. Asanteni.